Akizungumza na wakurugenzi, mamea na wenyeviti wa kamati za madiwani makao makuu ya kikosi cha Valantia Mtoni, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema mivutano baina yao imekuwa ikizorotesha upatikanaji huduma muhimu kwa wananchi.
Hakuna sababu ya kuvutana, hakuna sababu ya kugombana. Inawezekana wengine wakaonea aibu kuambia, lakini huo ndio ukweli. Watu wanagombana ovyo. Hakuna mtu ana time ya kusuluhisha eti mimi nikasuluhishe mgogoro wa mwenyekiti fulani na mkurugenzi fulani. Mbali ya mambo yote yaliyokuwepo, hiyo migogoro yenu malizaneni nyinyi wenyewe.
Amesema watendaji wa mabaraza ya manispaa, mabaraza ya mji na halmashauri wana jukumu la kuandaa mipango ya miradi ambayo itaendana na mahitajio ya wananchi iweze kuwanufaisha.
Nataka niseme hivyo kwa maana mipango tunakwenda kupanga ni lazima iakisi, na lazima tuangalie kule on the ground watu wanahitaji nini.
Mkurugenzi mipango, sera na uratibu ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa na idara maalum za SMZ, Abdalla Isa Mgongo amezitaka serikali za mitaa kuandaa mapema bajeti zenye maslahi na walengwa ili ziweze kuunganishwa katika bajeti ipate kusomeka kitaifa.
Mheshimiwa, kama ulivyo taratibu ni kwamba wakati tunapokuwa tunaenda barazani, unapokuwa mheshimiwa unaenda kusoma pale barazani, natakiwa sasa mabaraza yetu huku sisi yawe tayari yameshapitisha zile bajeti zake.
Nao mkurugenzi wa baraza la mji mkoani Yusuf Kaiza Makame na mwenyekiti wa baraza la madiwani halmashauri ya Kusini Unguja Mustafa Mohamed Haji wamesema wataendeleza ushirikiano katika kuandaa mipango yenye tija na wananchi ili kuleta ufanisi na kufikia malengo yaliyokusudiwa.
Kukaa pamoja kwenda kuandaa kwa wakati bajeti zetu ili tuweze kuzifikisha katika wizara, ili kitabu kinapotayarishwa kiwe kimejaa yale yote ambayo yametoka kwenye serikali zetu 11 za mitaa hapa Zanzibar.
Jinsi gani wizara yetu kupitia serikali za mitaa inataka tuelekee kule ambako serikali za mitaa tunapaswa kwenda kusimamia au kutekeleza.
Mimi ni Usi Musa.